Kama vile mbingu zilivyo mbali na nchi, ndivyo mawazo ya Bwana yako juu sana kuliko mawazo yetu, na uweza wake hauelezeki. Hakika Mungu wetu anaweza mambo yote. Haleluya. Uweza na nguvu, mamlaka, enzi,
Yes.
Haleluya! Punga mikono namna hii,
utukufu wa daima vina wewe.
punga mikono tena. Ni baraka kubwa sana kuwa nyumbani mwa Mungu jioni hii.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na hapo mtaona sasa kumbe hata maskari Yesu anawapenda pia.
Amina.
Baba, nikushukuru kwa nafasi ambayo umeipa jeshi la polisi. Mungu amekupa neema kubwa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, na kama nilivyosema, piga makofi kwa ajili ya hilo. Nilisema Baba Kuhani Musa yeye ni mzalendo kwa sababu anautumia muda wake vizuri,
Amen.
na sisi tuige hivyo tunapokwenda kutumika kwenye nafasi zetu.
Amen.
Tutumie masaa ya kutosha ili tuweze Tanzania kuipatia maendeleo thabiti.
Amina.
Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Shukuru pia serikali yetu, Mheshimiwa Rais kupitia IGP na wawakilishi wake ambao wameona ni bora kuja kututembelea
Yes. Amen. Amen.
na kushare pamoja nasi yale ambayo kwetu sisi ni bora.
Amen.
Sisi tunazungumza katika roho na wameona ni vizuri kwa kusanyiko hili wawakilishe pia
Amen. Yes.
ukaribu wao na wananchi. Na hii inatuonesha kwamba jeshi la polisi sio maadui wa raia, ni walinzi wa raia na mali zao, ni rafiki wa raia.
Amen. Amen. Amina.
Kwa sababu hiyo tunamshukuru IGP ambaye ni mkuu wa jeshi la polisi kwa maarifa haya na hekima ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, ambayo ni ya kuwafikia jamii mashinani na kupitia mikutano mbalimbali hususani maeneo ya kanisa, kwa sababu sehemu kama hizi pia zina uhalifu mwingi, na watu wengi wanapotaka kufanya uhalifu wanatafuta mahali penye mkusanyiko wa watu wengi.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Amina.
Kwa hiyo uwepo wao na ukaribu wao umetuonesha ushirikiano wao ambao walionao na sisi kuhakikisha kwamba hawatusubiri tukatoe malalamiko kule polisi.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Wameamua kutusogelea, kutuelimisha ili kwamba yale ambayo ni mabaya tuyaepuke na yale yaliyo mema tuyafanye kwa ajili ya ustawi wa taifa letu.
Amen. Ndio. Amen.
Tuko salama.
Amina.
Jina la Yesu ni ngome imara, na wote waliolikimbilia wamekuwa.
Salama.
Unajua, mbinguni kuna majeshi ya malaika wa vita ambao ni maaskari, ndio usalama wa mbinguni.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Lakini katika uumbaji pia kwenye bustani, baada ya Mungu kumtoa Adamu, aliweka ulinzi wa mti wa uzima, kwamba Adamu alipokosea alitolewa nje ya nini?
Amen. Amen. Ndio. Ya bustani.
Ya bustani, na kukawekwa ulinzi ya kwamba asirudi tena pale.
Amen. Amina.
Kwa hiyo jeshi la polisi ni kimvuli cha jeshi la malaika.
Amina.
Hata Mungu kule mbinguni
Ndio.
analindwa na malaika.
Amen.
Alivyomtembelea Ibrahimu, alimtembelea na malaika wawili akiwa katikati, walikuwa ni mabodyguard wenye uzoefu wa kivita, kwa sababu shetani alikuwa mwanajeshi wa jeshi la mbinguni.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kwa hiyo asije akampindua Mungu, lazima Mungu atembee na ulinzi.
Amen.
Kwa hiyo ulinzi shirikishi ni jukumu letu.
Ndio.
Kwamba kila mtu amlinde mtoto wake mwenyewe.
Amen.
Amlinde mtoto wa jirani yake.
Amen.
Na anapoona mtoto wa mwenzake anakosea maadili, ambayo mwisho wa siku yanaweza kuleta maafa katika jamii, moja kwa moja anamuonya na kulishughulikia hili jambo kwenye mashina.
Ndio, Amen.
Na nina hakika kweli Panya Road hatutawasikia tena, kwa sababu kila mtu atakuwa mlinzi wa mwenzake.
Amen. Amina.
Wamefanya kazi kubwa. Sasa hivi kuna ulinzi shirikishi, kuna wanamgambo, watu kila mahali utakuta ulinzi, watu wanadumisha, wanataka amani.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Kama wanavyosema wao, kama polisi hawawezi kupata taarifa wasiposhirikishwa na wananchi.
Yes.
Kwa hiyo tushirikiane nao kwa ajili ya ustawi wa taifa letu.
Amen. Amen.
Ni watu wema, na kwa sasa wamekuja na mbinu ambao ni nzuri, ambao nina uhakika itatusaidia sana kutokomeza uhalifu Tanzania.
Amen. Amina. Makofi tena mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Unaweza yalowashinda wanadamu, unaweza
Ongeza tena kelele nyingine nyingi kwa Yesu hapo ulipo.
yaloshinda,
Chapa tena na vigelegele vingine vya kutosha.
unaweza
Hebu piga tena kelele nyingine nzito kabisa hapo ulipo.
yalowashinda wanadamu, unaweza tenda, maana wewe ni Mungu, maana wewe unaweza.